Wa tamthilia ya Jua Kali ambayo imedirectiwa na director bora sana kutoka Tanzania, namzungumzia Lamata Leah, na hapa niko na Mimi Mars ambaye ni moja ya waigizaji kwenye tamthilia hiyo. Mimi Mars, mambo vipi?
Poa sana.
Poa eh? Mimi Mars, umeigiza kwenye tamthilia ya Jua Kali. Yes. Kwanza mimi ningependa uniambie umeigiza character gani na uielezee kidogo character yako.
Mimi nimecheza kama Maria, binti ambaye anafanya usafi na kusimamia vitu viende sawa pale kwenye ofisi ya Professor Bill, ambao ni ofisi ambao wanakuwa wanasaidia wanajifanya wanasaidia watu wenye matatizo mbalimbali, yani kama vilema na nini, lakini kumbe pesa zile zinakuwa haziendi kuwasaidia wananchi wa wenye uhitaji hiyo, bali anazichukua mwenyewe profesa kwa ajili ya mambo yake mwenyewe. So mimi nafanya katika ofisi hiyo. Na ni binti ambaye na mama yangu ambao mama yangu anaumwa na mdogo wangu pia. Tuna maisha ya hali ya chini, kwa hiyo tunajaribu kufanya kazi ili tuweze kusustain maisha yetu, lakini kuweza kujua misukosuko, mbinde mbinde, kashi kashi zote inabidi uangalie Jua Kali uweze kujua Maria haswa anafanya nini mle ndani.
Okay, mimi nikikuangalia na hufanani na labda kufanya kazi za usafi ndani. Niambie challenge ulioipata wakati unacheza hii character.
Actually sijapata challenge yoyote kwa sababu kwenye kuigiza lazima ukubali kila role unaopewa kama uko comfortable nayo. Mimi nilikuwa comfortable na role ya Maria. Siwezi kukueleza vyote vilivyomo mle ndani. Nimekupa tu kile cha juu kwamba kazi yangu mimi ninayofanya mle ndani ni mfanyakazi wa usafi ofisini. Sifanani, lakini ukiendelea kuangalia ile story utaelewa. Kwa hiyo mimi nimeifurahia hiyo role niliyopewa, haijanipa changamoto kusema ukweli. Na nimeenjoy, nimefanikisha kumleta Maria katika uhalisia. So I hope watu wataweza kurelate.
Okay, nataka umzungumzie Lamata Leah. Oh, ni director bora sana. Wewe unadhani kitu gani kinamfanya Lea kuwa moja ya madirector bora kwa hapa Tanzania? Kitu gani?
Moja kwa sababu ni mwanamke, mimi ndio la kwanza kabisa ananifurahisha. Alafu kingine she's very hard working, ana roho nzuri, anajali wasanii, cast, crew wote anaofanya nao kazi, na ni mtu ambaye anapenda kufanya kitu kwa faida ya yule mtu anayofanya naye kazi na sio kwa faida yake. Ni mara chache sana ukutane na mtu ana project yake alafu faida hata haiegemezi sana kwake, anaweka kwa wale watu ambao wanamfanyia kazi. So ni mtu ambao amenifungua macho kinamna moja au nyingine katika tasnia hii hapa Tanzania. And I'm very proud of her. Ni mwanamke ambaye yuko very strong, mwanamke ambaye ana fight na ni mwanamke ana push kuhakikisha kile anachotaka kinatokea. So hongera kwako Lamata. Yeah.
Okay, mwaka jana ulifanya You Again na Wakenya. Natamani kujua You Again imefungua vitu gani vingine, imekupa connection gani zingine?
Well, Jua Kali. Niko hapa, you see. Nilikuwa natamani sana kuingia kwenye tasnia ya filamu Tanzania. So nilikuwa nashindwa kupewa nafasi kwa sababu watu walikuwa hawajui uwezo wangu, hawajui kuona kazi yangu. So now imetokea na nimepata nafasi, role kubwa sana tu kwenye Jua Kali. So nashukuru, nimefurahi. You Again imenisogeza mpaka kwenye Jua Kali na naamini itafungua zingine na zingine.
Okay, so uigizaji na muziki, ipi iko on top?
Ipi napenda zaidi, sio ipi iko on top. You know, maana muziki uko on top.
Wewe ipi unapenda zaidi? Yes.
Napenda zaidi nadhani naweza kusema ni uigizaji kwa sababu unaweza kucheza watu tofauti, vitu tofauti, kwa unaweza kuexperience vitu tofauti na kujua watu katika maisha mbalimbali. Yes.
Okay, ukiachana na kwenye kuigiza, tuliona dada yetu Vanessa alivishwa pete na ni dada yako, yes. Lakini pete yake ilikuwa amevishiwa kule sio huku, na tunafahamu nyinyi kwa kwenu mna labda utamaduni wa mtoto wa kike anapochumbiwa labda mwanaume anakuja nyumbani kujitambulisha na nini. Hiyo kwanza we unaionaje?
Hiyo sio kwa Sofia Mdee, sio kwa familia ya Mdee. Sisi popote mtu atapochumbiwa, waga siku zote watu wanachumbiwa huko, wanarudi nyumbani kueleza wanachoeleza, lakini waga mradi mama kashaelezwa, sisi wengine babu we haihusiani, mradi mzazi kaambiwa, karidhia, kakubali. So haijatupa shock yoyote, actually tumefurahi sana, so tunasubiria harusi, harusi tunayo.
Harusi lini?
Mimi na wewe wote hatujui.
No, we dada wa karibu unaweza
Ndio wao wenyewe hawajui, sisi tutajuaje eh?
Okay, sawa. Na alikuwa na Jux kabla ya Rotimi. Jux alikuwa ni mshikaji wako pia.
Not kivile.
So sasa hivi bado imebaki na kivile au imekuwa sasa hivi? Au mbongi kabisa?
Sijamuona kusema ukweli, sijakutana naye. Naweza nikasema nikutana tu mara mbili or mara tatu, na hiyo ni kwenye show.
Kipindi cha show. So yeah, na nikimwona namsalimia, ni binadamu, siwezi kupita eti simsalimie eti kisa wameachana. No. Hapana.
Ukiwa kama mpenzi mtazamaji, unadhani Vanessa kwa Jux na kwa Rotimi ipi ni couple nzuri zaidi?
Woyo woyo woyo, jua kali. Twende kazi. Jua kali babu we. Usiniulize maswali.
Mmemsikia Mimi Mars ameshakasirika. Okay, poa poa. Okay, sawa. Tulikuwa tunapiga story na Mimi Mars kama anavyokuambia ameigiza kama Maria.